Niendelee kwenye kiapo kwamba kiapo mlichokula kina vifungu kadhaa, lakini nadhani moja ya kifungu kinasema hutaendekeza maslahi yako binafsi kabla yale ya taifa. Kwa hiyo hilo nalo muende mkalitizame. Ukifika hapo, maslahi yako binafsi kama mwanadamu sawa, lakini mbele ni maslahi ya taifa. Maslahi ya taifa alafu yako binafsi kama mwanadamu. Sasa wale mliozoea kutumia nafasi zenu kwa kujinufaisha nyinyi au kujinyanyua nyinyi kabla ya kunyanyua taifa, naomba kama upo kwenye madaraka rekebisha kabla sijakuona, lakini kama ndo unaingia tambua hilo kwamba maslahi yako baadaye, maslahi ya taifa mbele. Nihitimishe kwa kukumbusha viongozi wote mlio hapa leo, na alianza kusema Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba madaraka haya ni dhamana, na dhamana inataka kufanyiwa kazi, na kila mmoja awajibike kwa mwenendo, matendo na kauli njema. Sasa Waswahili pia wanasema madaraka haya ni nguo ya kuazima. Ukiitumia vizuri, mwenyewe anakuona unaivaa vizuri, unatoka mnadhifu, ufanye utovu wa adabu uko nje, unakwenda unarudi vizuri, anaweza akakustahimilia hata wiki, wiki mbili, tatu, kabakia na nguo yake, shati na suruali yake, anakutizama. Lakini akibaini unatovuka adabu kwa nguo yake aliyokuazima, hatakaa, atachukua nguo yake. Kwa hiyo niwakumbushe kwamba madaraka haya ni nguo ya kuazima. Haistiri nini? Haistiri mambo. Saa yoyote inaweza ikakuvuka. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni tukaweke heshima kama kanuni zetu, miongozo yetu na sheria zetu zinavyotutaka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.